Wewe
Thank you, Mr. Speaker. Mr.
umekuja saa hii hapa saa hii ole kina.
Speaker, kwa majina kamili ni Steve. Na let me just go to matter direct. Matter number one, impeachment of Gachagua. Impeachment of Sakaja. Mr. Speaker, it is true that in our country, nowadays, people are joking with their lives. Sahii wanasema wataimpeach Gachagua na Sakaja. Na swali langu ni Sakaja amefanya nini? Kama ni corruption, do they have enough evidence that can show that Sakaja is corrupt, or they want money from the county government? Because today, when I sat down, I had so many people are talking about that. And let me tell you that stop being politicizing all this. Just have an evidence that can show that Sakaja is corrupt. Number two,
Endelea bwana.
hii mambo ya corruption. Corruption is everywhere. And we cannot encourage people to do such kind of. Huh? Number two, Ruto, the president of the Republic of Kenya, watu wako ndio wanaiba pesa ya wananchi. That is not secret thing. Watu wako ndio wanaiba pesa za wananchi. Na kama unajua na unawajua vizuri, tafadhali mimi ningependa ama ningekuomba tafadhali, kama unajua mtu somebody is corrupt, let him be aside, watu waendelee na kazi. Na kama unajua unawajua vizuri na huwezi waambia hii Kenya si yao, hii Kenya ni wa Kenya. Na if you think that corruption will help you, even to the MCAs of Nairobi, we are coming for you 2027.
Mimi ndio speaker nimewaita.
Just joke the way you are joking, and you will know that we are not here to beg you. The MCAs, UDA, ODM, the other parties, don't try the thing that you want to do. Don't try. Kama mtu ni corrupt, let him go. Kama yeye si corrupt, let him remain. But the way you are being used, ati mnachukuliwa mnaenda mahali mnaambiwa ati msifanye hivi. Kwani hii Kenya ni yenyu? Hii Kenya si yenyu. Nendeni, lakini will come after you 2027. Otherwise, thank you.
Bwana.